صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ظالما إلا خذلته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، إنك على ما تشاء قدير. اللهم ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. نحن اليوم في سنة 51 للهجرة. Leo tuko katika mwaka wa 51 Hijria, yani kwa mujibu wa jalsa yetu ya leo fi 51 Hijria. Mwaka huo naltaqi bisahabiyi aljalil Sayyiduna Rabi', tunakutana na sahaba wa Bwana Mtume Ar-Rabi' ibn Ziyad al-Harithi radhiyallahu ta'ala anhu. Katika mwaka huo tunakutana na sahaba huyu ambaye kana qaidan, alikuwa ni kiongozi, komanda wa jeshi fi Khurasan, yeye ndo fatih biladi ma waraa an-nahri. Ukisoma ile miji katika historia inayoitwa miji iliyokuwa nje au nyuma ya mto, basi kazi kubwa ya kufunguliwa ikawa miji ya Kiislamu. Miji hiyo kaifungua Ar-Rabi'u ibn Ziyadi Al-Harithi radhiyallahu ta'ala anhu. Miji gani hiyo? Sijistan, Turkistan, Samarkanda. Na hii ni miji ambayo mara nyingi ndio inaitwa Mawara an-Nahr, Bukhara. Miji hiyo. Alikuwa ni mtu active sana katika jihad, na alikuwa matumaini yake makubwa alla yamuta hatta ya'bura hadha an-nahr. Kuna mtu anaitwa Saihun Ilikuwa lengo lake kubwa, anamuomba Mungu kwamba ya Rabbi, usiichukue roho yangu mpaka niuvuke mto huu na nipigane jihadi katika nchi hizo baada ya mto Saihun, na niifungue miji hiyo, miji ya Kiislam, biladan islamia yu'badu fiha Allah, aabudiwe Mungu tu. Ad'u ibadallahi min ibadati alibad ila ibadati llahi wahda, niwaite watu katika ibada ya watu wamwabudu Mungu mmoja tu. Katika mto huo ndo lengo lake alikuwa avuke hapo kabla ya kifo chake, na Mwenyezi Mungu akamkubalia dua yake, akaliandaa jeshi kwenda kuvuka katika mto ambao uko katika hududi na Turkistan. Mto huo ulikuwa mto ambao kuvukika ni ngumu sana, na watu wengi walikuwa kizama hapo wakighariki, lakini Waislamu walikuwa na taalimu ambazo wamefunzwa na Bwana Mtume, na miongoni mwa taalimu zake asema, alimu auladakum rimayata wasibaha, wafundisheni watoto wenu ulengaji wa shabaha na wafundisheni watoto wenu kuogelea. Wangapi tunajua kuogelea Waislamu tulikuwa hapa kuogelea? Sisi ni watu tunaishi katika jazira, tunaishi katika kisiwa, lakini wengi wetu tukiangushwa baharini ni nanga ile inazama, hatujui kuogelea. Wakati amri ya Bwana Mtume imetoka, alimu auladakum arrimayata, rimaya ni kurusha mikuki, wasibahata na kuogelea. Kwa hiyo watoto wanahitaji kufundishwa kuogelea, hasa sisi tunaoishi katika maji. Kifika wakati uhitaji boti, unatumia mikono yako. Ni taalimu moja katika taalimu ambazo Mtume akasema watoto wafundishwe. Lakini masikitiko makubwa, maji yako pembeni mwetu na kuogelea hatujui. Alikuwa pamoja na sahaba huyu ghulamuhu shujaa ismuhu Farrukh. Alikuwa na kijana wake alikuwa shujaa mno, Farrukh jina lake, fa ra wa kha, Farrukh. Huyu Farrukh huyu alikuwa kama mtumishi kwa Sayyiduna Rabii, alikuwa kama mtumishi wake anapokwenda, lakini alikuwa akimsaidia katika activities za jihad. Jeshi likaundwa, nikaondoka katika Madinati Rasulillah, kaelekea katika miji mawaraa an-nahr, wakafika katika mto Saihun, waabaru an-nahr, wakauvuka mto. Na mara nyingine mto unavukwa kwa kuogelea, unatoka katika dafa ila dafatin ukhra, unaondoka ukingo huu unapita ukingo wa pili kwa kuogelea tu. Unamwona mtu kama anafanya maskhara tu, kumbe anatumia nguvu. Wapo wengine hapa Malindi utawaona wanazunguka huku, wanafika mpaka ngazi mia, wanakuja mpaka huku, wanatumia mikono yao tu, utadhani wanatembea kwa miguu katika bahari, lakini ile ni tadrib, darabu anfusahum. Basi wakauvuka mto Saihun, kufika pembeni mwa mto akasema nyote tieni udhu. Wakatia udhu. Baada ya kutia udhu akasema nusalli rak'ataini shukran lillah. Mnajua kwa nini tunataka kusali? Tunasali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeuvuka mto Saihun, huu mto hatari huu. Lakini wanajeshi wote wamevuka salama salmin, alhamdulillah. Ishara zetu za kutoa shukrani kwa Mungu ni kusali rakaa mbili. Na Muislamu anatakikana kuwa hivyo, anapopata jambo ambalo kaliona lilikuwa gumu, sasa limekuwa. Tamaniyati zako zilikuwa nini? Wanafunzi, mmepasi mtihani, sali rakaataini lillahi shukra. Umepata kitu kikikusumbua siku nyingi, sali rakaataini lillahi shukra. Ha? Sio umempata mwanamke ulikuwa ukimtaka umezini naye, unasali rakaa mbili shukra lillah, abadan. Sali kwa vitu ambavyo vitu kama hivyo. Mujahidin wamevuka mto, mto unaua watu, salli rakaataini lillah.
Umepata mke mzuri, salli rakaataini lillahi shukra. Umepata mume mzuri kama ni mwanamke, salli rakaataini lillahi shukra. Amekuja kuposwa, salli rakaataini lillahi shukra. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Nakumbuka alikwenda kuposwa mmoja katika watoto wa kike al-arifati billah. Baada ya kupata habari kutoka kwa wazazi wake kwamba umekuja kuposwa, basi akanyanyuka kwenda kutia udhu kwa ajili ya kuja kusali rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya jambo hilo. Nimekuja poswa, Mungu ameniletea neema, alhamdulillah, cha kumlipa Mungu mimi nini? Hicho ndo cha kumlipa Mungu. Na kwenda kusali rakaa mbili na mshukuru kwa hili alilonifanyia. Basi katika mahala katika mfereji ya kutia udhu, hodhi la kutia udhu, bibi yule mtoto wa kike akateleza akaanguka. Kishamaliza kutia udhu, ametia udhu, majimaji ya udhu yale, mara ameteleza ameanguka, na kuanguka tu, fasadat ruhu ila bariha, roho ikatoka pale pale, kafariki pale pale. Watu wa nyumbani wamembeba, wamempeleka dokta, akiitwa akitizama, anasema haimo, roho ishakwenda, shafariki. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Lakini anakufa katika mazingira magumu au katika hali ambayo inahuzunisha. Anafariki siku ya kuja kuposwa, inahuzunisha kwa kiasi kikubwa. Wakamwambia, bwana, mwanao kishafariki huyu, baada tu yani ya kutoka katika udhu, ameteleza, ameanguka, roho imetoka. La ilaha illallah. Badala ya kusherekea harusi, watu wanaingia katika msiba. Badala ya kuvaa nguo ya harusi akapendeza mbele ya mumewe, anavalishwa sanda. Badala ya kusali rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu, anaswaliwa yeye arbaa takbirat za kumpeleka na kwenda. Alikuwa katika very difficult time wazazi wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hawa wamesifiwa, wakipata msiba wasibabaike, wajue kwamba haya yote ameyaleta Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa yafalu Allahu ma yasha. Wale wanaopata misiba kama hii wasibabaike, waseme inna lillah, sote ni wa Mungu, inna ilaihi rajiun, na njia yote yote hiyo hiyo moja. Mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma yake tunakuja. Akaitishwa mwanamke mughasila, mwenye kukosha wanawake wenzake, maarufu pale mtaani, akaitwa akamkosha. Katika sunna ya kumkosha maiti ni kumtawadhisha maiti. Lazima atiliwe udhu kama vile unavyokwenda kukoga, kwa sababu kumkosha maiti ni sawa sawa na kukoga tu. Kwa hiyo katika sunna ya kukoga, kabla ya kukoga unatia udhu wa sala kwanza, kisha baadaye ndio unakoga. Na kukoga kwako katika sunna, unaanza kumimina maji katika upande wa kulia, kisha upande wa kushoto. Basi maiti vile vile anafanyiwa. Kwa hiyo akaanza kumtawadhisha, kumkelisha. Sasa wanasema indama ajlasnaha, tulipomkalisha bibi huyu kwa ajili ya kumkosha na kumtia udhu, ibtasamat almayit wala kaannaha ala qaidi alhaya, akatoa tabasamu kubwa. Maiti anacheka, akatoa tabasamu kana kwamba yuko hai, anafurahi, anacheka. Wale wakashangaa, tabtasim, mbona anacheka fulani, mbona maiti anacheka? Wewe unamkosha maiti siku moja, alafu unamwona maiti anacheka. Na hakika sisi tunakimbia tu, lakini ukiona vitu kama usikimbie, usikimbie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuonyesha mambo makubwa. Maiti huwa hajafa, kufa sio kufa moja kwa moja, anasema ni intilaqun min hayatin ila ukhra, Kifo ni maana ya kutoka katika hali mpaka hali nyingine, na pale waiko katika powerful life, yani hayatan qawiya kuliko haya allati nahnu naishuha. Kwa hiyo mtu akifa huwa yuko hai, lakini sisi tunasema kafa kwa sababu ni ile infisalu ruh min aljasad, lakini yuko hai. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia waliokufa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wale si amwata, hawajafa, wako hai, wanarizikiwa na Mwenyezi Mungu, tena wana furaha, farihina bima atahum Allahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bi minhum. Basi hao wanakuambia wewe usiwe na wasiwasi, wako hai. Basi ibtasamat almayitu kaannaha ala qaidi alhaya, lakini bibi yule kazoea, akaona mengi. Baada ya kumtia sanda na kumvisha, akaja akakaa na wazazi wake, kauliza, kwani fulani alikuwaje katika uhai wake? Wakamwambia, kwa nini unauliza? Nasema nataka kujua. Akamwambia, bwana, kanat tuqimu salah wa tasum, tasumu nahar wa taqumu llail. Binti yetu kwa kweli alikuwa mwema, nahsabuha kadhalik wala nuzaki ala Allahi ahada. Mtu unapomsifu mtu katika mambo mema, katika sunna useme hivyo, yani ahsabuhu kadhalik wala uzaki ala Allahi ahada, yani ninavyomdhania hivyo, na tumeambiwa tudhaniane mazuri Waislamu, na simtakasi yoyote mimi mbele ya Mungu, lakini fulani ni mwema, ahsabuhu kadhalik wala uzaki ala Allahi ahad. Na wewe ukisifiwa na watu sema hivyo, naambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kwa yale wanayonisifu nayo, la tuakhidhni bima yaqulun, ya Rab, usije ukanipatiliza kwa wanayoyasema, fulani muqimu saa, fulani mtu mwema fulani. Basi wewe kimoyo moyo sema Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun, basi na nisamee yale ambayo wao hawajui. Kuna mambo mengine hawayajui, unayajua ya Rabbi, nisamee. Basi Muislamu anataka na kuwa na tawadhu kama hii, awe na tawadhu, yani asiwe mtu ana tarafu, awe na tawadhu. Basi hal kanat saliha, alikuwa mwema kiasi hicho, anaambia sala, zaka, hata shoga zake basi alikuwa akiwasaidia. Nguo zake zote kazimaliza kutoka katika kabati lake, kazitoa sadaka kabla ya kufa. Ukienda katika maktaba yake, ana maktaba yake nyumbani kwake, utapata mushaf wa tafsiri ya Ibn Kathiri, ya Ali Sabuni, ya Mustafa al-Maraghi, yani aina zote za tafsiri ziko pale, Zadul Maad, kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kuna Sahihi al-Bukhari, huku kuna Sunan at-Tirmidhi, yani vitabu vya dini ndio. Huwezi kwenda katika maktaba yake ukapata majallatun lil-azya. Hii ni majalla, yani magazine ya fashion, zile fashion za wanawake, nguo sijui za kukaa ukaonekana mapaja na huku ukaonesha chupi na model. Hakuna vitu kama hivyo katika yani maktaba ya kila kitu chake qayima. Mtoto wa kike alikuwa hivyo. Tukiangalia kabla ya kufa kwake, tumetizama wardrobe yake, nguo zote katoa sadaka, kana kwamba alikuwa anajua kwamba atakufa. Na vitu vingine, alikuwa na bank, alikuwa na account, na alikuwa katika mwaka karibu wa mwisho katika kulia sharia, kishatoa account yake yote sadaka, kishafanya vitu kama hivi. Kwa nini umeuliza? Kwa nini wanamuuliza, mbona unatuuliza? Akasema kwa sababu nilipokwenda kumkosha, ibtasamat wa kaannaha ala qaidi alhaya, kacheka utadhani yuko hai. Akamwambia basi alikuwa anacheka kwa kuwa alikuwa anakuuliza lima tuwadhiini waqad muttu ala wudhu, we bibi we, mbona unanitawadhisha wakati mimi nimekufa na udhu wangu? Ndio maana alikuwa anacheka. Ulipokuwa unamkosha wewe, alikuwa anatoka katika udhu. Sasa wewe sehemu ya kumtawadhisha ndio alikuwa anakucheka wewe, kwa sababu alikuwa na udhu wake kamil kamil. Basi alikuwa anataka kusali rakaa mbili, sallu rak'ataini lillah, salini kuvuka mto huu, Mungu ametuvua salama. Watu wakasali rakaa mbili, wakaingia katika jihad, wakatalu, wakapigana vita, wakapata ghanima nyingi sana. Pembeni mwa Sayyiduna Rabiu alikuwepo Farrukh ambaye wanasema abla yaumaha balaan hasana, Siku hiyo alivyopigana katika jihadi haijawahi kuonekana, mpaka Rabi qaid wa jeshi akamwambia, anta huru liwajhi llah, kuanzia leo wewe uko huri, umepata huriyatan tama. Na akamgawia sehemu ya ngawira walizopata, kisha alichopata yeye kiongozi akamgawia tena, akamuongezea ngawira nyingine zaidi. Jeshi likarudi nyumbani. Farukhi katika akili yake ngawira alizozipata anasema, ninakwenda nyumbani, kitu cha kwanza ninanunua nyumba, kitu cha pili ninaoa mke. Anarudi, hajafika Madina, lakini tataradadu afkaru baina zawjatin wa bait, nyumba kwanza au mke kwanza, vitu hivi viwili. Rabi anarudi nyumbani na kijana wake kishampa huria, umri wake hapo ni miaka 30. Farukh anapanga mikakati ya maisha yake, na hakika si mikakati ovyo ovyo tu, ni mikakati ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aloipanga kwa mwanamume wa Kiislamu. Anasema, inna min saadati almar'i maskanun salih wa markabun salih wa zawjatun saliha. Katika saada, starehe, yani maisha mazuri ya mtu akitaka kuishi fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ile hasana imetafsiriwa vipi? Saada yake ni vitu vitatu: maskanun salih, apate mtu mahala pazuri pa kukaa. Waislamu, kuna watu tunaishi katika nyumba, labda mtu anaishi ana chumba kimoja, anaishi chumba kimoja, anakaa yeye na mke wake chumba hicho hicho, na watoto wake watano chumba hicho hicho kimoja, atfalan wa nisaan, wengine wanawake wengine wanaume, umo humo ndani. Kupika anapika umo humo ndani, kila kitu, nguo anaweka umo humo ndani, room moja tu. Wapo watu tunaishi hivyo. Mwenyezi Mungu atawapa saada ya kuwakunjulia maisha, yatakuwa mazuri zaidi hapo. Basi hata mtu akitaka haki yake kwa mkewe au mumewe, anaanza kupanga mipango, sijui nifanye nini, maisha tambanka, hali ngumu. Sasa Mtume anasema saadatul mar, saada ya mtu wa Kiislam, maskanun wasi, apate mahala pazuri pa kukaa, apate nyumba nzuri, apate nyumba ya kukaa, wa markabun salih, na apate kipando kizuri. Na kipando kwa maana kwamba usafiri awe nao, awe na baskeli, awe na Vespa, awe na gari. Siku nyingine watu wengine waliweka kikao kuhusu Uthman Maalim, mawaidha yake hayafai tena, hafai kusikilizwa, anaendesha gari. Uthman Maalim anaendesha gari, anatudanganya tu katika mawaidha yake. Kwa kuwa nimeendesha gari ameniona, wanataka niwe nakwenda kwa miguu, kanzu yangu ina maraka mawili huku nyuma, nikisimama nikisema Allahu Akbar wananicheka, viatu vyangu viwili, kimoja cha buluu kimoja cha green, ndivyo ninavyotembea navyo, hivyo nitaambiwa mcha Mungu. Lakini hawa hawajui kitu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakizungumza pale ndani. Na nyingi nyingi huwa ni hasad, watu hawataki wengine wapate kufaulu katika dunia wala akhira. Lakini isbir ala ghaidhi lhasudi fa inna sabraka qatiluhu fa inna an-nara taakulu ba'daha in lam tajid ma taakuluhu. Kuwa na subra katika hivyo vitu, wala usibabaike. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Mungu anauliza, je, wanawahusudu watu kwa kuwa Mungu kawapa fadhila zake? Basi mtawahusudu mpaka mitume wamepewa fadhila nyingi. Mtume anasema markabun salih, mtu apate chombo kizuri, kisha wamraatun saliha, apate mke mzuri. Sasa Sayyidina Farukh anapanga, nikifika nyumbani mie nanunua nyumba, naoa mke na markab. Taban markab wakati huo ni naqa jawad, farasi, mtu ana kipando chake kizuri anakwenda. Alipofika katika nchi ya Madina akatafuta mke akaoa, na ngawira alizokuwa nazo akanunua nyumba, na akawa na akiba ya pesa. Akiba ya pesa alizokuwa nazo alikuwa na 30,000 dinar. 30,000 dinar Farukh ni akiba yake, akaunti yake. Waislamu, Kama mtu atajipangia mikakati mizuri, atafanya dawa, ataingia katika jihad fi sabilillah, na hali iko katika itminani alqalb. Leo huyu Farukh hivi vitu kavichukua, lakini haikuwa ndo mwanzo wa kubweteka akaacha tena jihad fi sabilillah. Nimeshapata nyumba nzuri, nimeshapata mke mzuri, ndo anishughulishe. Mungu anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikustarehesheni mpaka mkamsahau Mungu, zikakupumbazeni mkamwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihad fi sabilillah. La tulhikum, visikupelekeni katika lahi mkao mmeghafilika. Mtaghafilika hivyo mpaka mtaingia makaburi. Alhaakum takathuru hata zurtumul maqabir, imekushughulisheni wingi wa mali na watoto na starehe na wanawake mpaka mkafa mkaingia makaburini. Kwa hiyo hakushughulika, ikawa yatarasadu sayhata aljihad, anasubiri wakati wowote, wakati gani kiongozi atanadi hayya ila aljihad. Siku hiyo akavuka katika msikiti wa Bwana Mtume, akasikia khatibu anatoa bishara za jeshi lilivyopata ngawira, lilivyofaulu katika jihad. Kisha mwisho akatoa tangazo, na leo tunatangaza jeshi litaondoka kwenda katika vita fulani, kwa hiyo watu wanatakikana kuingia katika msafara huo. Farukh akaenda nyumbani haraka haraka, akachukua upanga wake, akamwita mke wake, akamwambia, mwana mke wangu, natoka mimi. Mkeo akamwambia, ana hamil, mimi mjamzito na mimba. Atatrukuni wa hamli, unaniacha mimi na mimba yangu. Tatrukni ma'aman, unaniacha mimi na nani? Wa anta rajulun gharib, na wewe ni mtu mgeni. La ahla laka wala ashirati fil Madina, hapa Madina huna jamaa, huna watu wa karibu. Sasa unaondoka unaniacha mimi na nani? Akamwambia, atrukuki ma Allah, na kuacha wewe pamoja na Mungu. Wa atakhallafu lakna, na kuachia 30,000 dinar, naondoka na kuachia pesa 30,000 dinar. Mimi naondoka, tumia hizo mpaka nitakaporudi au nipate shahada huko huko. Kaondoka, lakini katengeza vizuri nyumbani kwake. Kuna baadhi ya watu tunakuwa tunashindwa kutawakal, tuna tawakul, kwa sababu kuna tawakul na taakul. Kutawakal ni kutafuta sababu za tawakkul na akhdhu bil asbab. Hawezi mtu kusema mke wangu basi mimi naondoka. Unaondoka, mimi sipangi mipango yote, Mungu namwachia Mungu kila kitu, mimi naondoka tu. Alafu huyo ana miezi mitatu, mimi nasema nimemwachia Mungu. Mtume kasema qayyid wa tawakkal, qayyid wa tawakkal, kwa maana yule mtu alikuja na ngamia wake pale, akaingia msikitini akamwacha ngamia na zurura, akasali. Alipotoka ngamia hayupo, anauliza vipi, ngamia wangu yuko wapi? Bwana Mtume kamuuliza kwa nini? Kaambia nimekuja hapa, umemfunga ngamia? Kaambia la, sijamfunga, tawakkaltu ala Allah, mtegemea Mungu. Bwana Mtume akamwambia hiyo sio tawakkul. Qayyid wa tawakkal, mfunge ngamia wako alafu useme nimemtegemea Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mungu anakutaka uchukue sababu. Hata hiyo riziki tumeambiwa riziki kaidhamini Mwenyezi Mungu, lakini kuna maana gani ya kutafuta? Ndio kuchukua sababu. Unachukua sababu kwamba unahangaika mabiashara, ndio Mungu ndo kadhamini kile, lakini laqad dhamintu laka rizqak fala tatab. Taabu hiyo sio kwa maana ya kutaabisha, ni kutaabisha moyo, usitabishe moyo, lakini viwiliwili vyako, mikono yako, miguu yako ipate tabu, itafute hiyo riziki. Kwa hiyo tawakkul, uchukue sababu alafu utawakkul. Wengine unasema twende bwana, Mungu yupo bwana, twende. Sisi tunajua Mungu yupo, lakini wewe umechukua sababu gani? Saidina Umar alikuwa anawaambia, mbona mnakaa hapa, mnafanya nini msikitini?
Ngamba nahnu almutawakkilun, si ndo wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu, wale wenye kutegemea. Akachukua bakora akawatoa mbio, akamwambia tokeni hapa, antumul mutaakilun, nyie ni wale mnaosubiri kuive mule tu, sio mutawakkilun. Nendeni mkatafute kama wenyewe. Inna samaa la tumtiru dhahaban, hakika juu huko hakuleti dhahabu, kunaleta maji. Yale maji kwa maana chukua jembe ukalime upate riski, ndio tawakkul maana. Kwa hiyo naondoka, nimekuachia Mungu na nimekuachia 30,000 dinar hizi, istaini biha, zitumie na kitoto kitakachozaliwa ujisaidie katika vitu kama hivyo. Sasa usimwache mke wako hivi hivi tu ukasema nimetawakal kwa Mwenyezi Mungu kwa njia hiyo. Kutawakal ni akhdhu bil asbab, ni kuzichukua sababu za tawakkul. Ndio maana Jibril alipofika msikiti wa Baitul Muqaddas, Mtume kashuka katika Burak, kisha akamchukua Burak akaenda naye katika jiwe, akatoboa jiwe lile, akamfunga yule Burak. Jibril anamfunga Burak, kwani hata Buraki wa Mtume jamani anaweza kukimbia? Jibril akatoka, yuko wapi Buraki? Kisha la, hizi ni durus tunapewa sisi, ni durus. Umeshuka katika gari yako, funga, useme na tawakkal, watakuja wataiba kila kitu, mpaka siti ndani zitaibiwa. Kwa hiyo unatawakal kwa njia ambazo Mtume na Uislamu umefundisha. Taban akatoka Farukh kamwacha mkewe na 30,000 dinari zile, huyo hakurudi tena. Ikawa sasa habari tataramat al-amba'u watatadarabu al-amba'u, watu wote wanarudi, lakini Farukh haonekani, habari zinakuja nyingi nyingi tu. Wengine wanasema mbona hajarudi Farukh? Laqad waqa'a asiran fi aidi al-a'da, ameshaanguka kuwa mateka katika mikono ya maadui. Mke anasikiliza habari, anambia mumeo kawa mateka. Habari nyingine wanakuja anamwambia la, innahu lam yazal hayyan yuwasilu alqital maa alada, mumeo bado yuko hai na anaendelea kupigana vita na maadui. Yeye anasema harudi sasa. Wengine watatu kawambia la, laqad istushhida Farukh, amepata shahada, nala ma kana yatamanna, mumeo siku zote alikuwa akitaka shahada na kishaipata, kwa hiyo kishakufa. Na hii rai ya mwisho hii na kauli ya mwisho ikawa ndo karibu kuiamini mkeo, kaona imepita siku nyingi sana mpaka mtoto amemzaa, kamzaa mtoto, mumewe hajarudi. Kwa hiyo akawa na imani kwamba mumewe kishakufa, kishapata shahada, kwa sababu maneno haya alioambiwa na wale wenzake walioondoka naye pamoja, ndio wanakuja wanamwambia bwana, hatukumuona. Kwa hiyo laqad istushhida Farukh, nimepata shahada. Tizama hivi vitu alivyovitamani siku nyingi havikumzuia kuendeleza jihad. Mke au nyumba havikumzuia jihad kama kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu asema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa iqami salati wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijalun, wanaume wa kweli ni wale ambao hawashtushwi kwamba wamepata vipesa kidogo wakaacha jihad fi sabilillah, wakaacha kumjua Mwenyezi Mungu, wakaacha dawa, la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah, wakaacha kusali, wakaacha wa iqami wa ita'i zaka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Alipomzaa mtoto wake mwanamke shujaa kama huyu, fi ghaibubati zawjiha qamat ala tarbiyati alwalad, yeye mwenyewe kasimama akaanza kumlea mtoto mwenyewe. Wanawake wanisikilize vizuri, wao wanabweteka sana wanapoona kwamba eti mtoto hana baba, ndo anapewa tu malezi ya kijambazi jambazi tu, ndo anaachiwa tu. Akiulizwa, babake kishakufa, huyu ndo yatima huyu, mie mwanamke, mie si mlezi, mie siwezi mie kulea. Awali lahdha Na sisi tuna tabia hiyo ya kujifanya ndo hatuwezi, ndo hatuwezi. Jaribu kwanza. Hebu Muislamu kuwa na tabia ya kujiamini. Na wewe mwanamke wa Kiislamu jiamini kwamba mimi naweza, nitamlea mtoto huyu, atakuwa mtoto huyu na atakuwa mtu. Jiamini. Lakini awalu lahza tu wewe una mie naweza wapi mie? Naweza wapi mie kufanya vitu kama hivi? Watoto kiona ule msahafu huu wote ni uhifadhi huu, mimi naweza wapi mie? Juzu 30 zote hizi, siwezi. Huwezi. Ndio utaweza. Ndio ile mama alikuwa kila siku lazima ale dawa ndio apate usingizi halali. Kila siku apate dawa ndio apate usingizi. Basi siku hiyo hajapata dawa zake, anaambia hamjanipa dawa mie, leo hamlali hapa kwa sababu mimi sitolala, na kama sitolala mie na nyie hamlali nyumba nzima. Basi kweli wakawa watoto hawalali, vurugu, unafanya fujo tena kwa makusudi. Kwa nini? Akiuliza, ndio sijala dawa leo, usingizi nitaupata vipi? Basi mtoto wake kaondoka haraka, naenda kukuletea dawa zako tupumzike. Kenda kamletea yule mama akanywa, baadaye kalala bardan wa salama nauman qarira alaini, mpaka ameamka jua limetoka. Akiamka anajisikia fresh, anasema mwanangu njoo, ile dawa ya jana umeipata wapi? Kaambia si dawa zako za kawaida. Kaambia ile ndo original kuliko zote. Kwa nini? Kaambia siku zote mimi nakula feki feki tu, lakini hii ulioniletea jana original, nimelala uzuri. Kumbe kamletea punje ya haragwe, kachukua maharagwe duka kampa kato. Yule mama kanwa maharagwe bila kujua, anafikiria dawa, lakini kwa sababu anaona ndo dawa na akasema hawezi kulala bila dawa. Halali kweli. Tupo watu, kuna watu humu bana, mie nimerogwa, mie nimerogwa, mie. Umerogwa na nani? Umejiroga mwenyewe, we ni hasidi wa nafsi yako. Mwingine mie na marohani, mie usinione marohani watatu nao, ndio anajiona maana ndio na marohani. Mie marohani wangu mie matatu mnayo marohani, nani kakwambia una rohani? Sasa vitu hivi vya kujiwekea na mtu kujiangusha na mtu kujibwetesha na mtu kujiachia. Wanawake wanajiachia mpaka watoto wanashindwa kuwalea, wakati tuna mifano mingi kabisa kwamba watoto wamelelewa na wanawake na wamekuwa na mlezi mkubwa ni mwanamke. Naam, nasema waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa alofaulu ujue kwamba ana support kubwa ya mwanamke. Leo wewe mwanamke wa Kiislamu unasema siwezi, nimeachiwa mayatima hawa, sijui nimeachiwa nini. Ndio mwingine anaona ndo kapata pasipoti ya kufanya uchafu, akiulizwa nina vitoto mie nyumbani vitano, nitafanya nini kama sijajiuza? Nitafanya nini? Lazima nihangaike. Na kuhangaika, anahangaika kwa kifua chake, anafanya uzinzi eti ndo anatafuta cha. Lakini angalia arwaul amthila, huyu mwanamke akamlea mtoto huyu na mtoto akampa jina la Rabia, Rabiatu, mtoto wa kiume. Kuna majina mengine wanatumia wanawake wanaume. Rabiatu ibn Farrukh, baba hayupo tena. Zile pesa alizoachiwa na mumewe zile akazitumia, kwa sababu mumewe akamwambia khudh balak istathmiriha, hizi pesa ninakuachia zitumie, lakini unachukua unazitumia katika hali ya kuzizalisha na kuzizalisha. Kama utazifanyia biashara, utazifanyia nini, ziwe nyingi, usipate shida baadaye. Sio unachukua unatumia tu unamaliza. Basi yeye alizitumia katika taalimu ya kumfundisha mtoto. Na wallahi usema there is no better than education. Hata wazungu wanafahamu hilo, hakuna kitu kizuri kuliko elimu. Akatumia mwanamke huyu kwa ajili ya kumsomesha mtoto tu. Tena wakati huo kulikuwa na Anas ibn Malik khadimu Rasulillah, katika masahaba aliyobaki, kwa sababu Rabia ni mmoja katika atabi'in. Anas ibn Malik huyu ikawa anamsomesha Rabia tu. Kisha kulikuwa na Said ibn al-Musayyib katika matabi'in wakubwa, anamsomesha. Salama ibn Dinar anamsomesha Sayyidina Rabiatu. Basi hawa watu wakawa wanamsomesha na taalim na walimu wengine wengine. Mama zile pesa alizokuwa amezipata ikawa anazitoa zawadi kwa walimu wake, kila anavyoona matumaini yanakuwa mazuri na elimu anaipata vizuri mwanawe, na yeye anatoa kichokwa chake kwa furaha, vipi anavyoipata elimu mtoto wake. Mtoto alisoma ikawa Qur'ani amehifadhi yote, Kisha tartilan wa tajwidan, kisha hadithi za Bwana Mtume, kisha akawa alim katika tafsiri na lugha, akajaa akabobea katika funun mukhtalifa mpaka ikawa alimul Madina. Alipokuwa na umri wa miaka 30 Rabia, ikawa mji wa Madina yeye ndo mdarisishaji. Miaka 30, kijana mdogo, ni yeye ndo mdarisishaji katika masjidi Rasulillah. Halafu katika kikao chake sasa, wasikilize waliokuwa wanahudhuria katika kikao chake. Malik ibn Anas. Malik ibn Anas sio Anas ibn Malik. Malik ibn Anas mmoja katika maimamu tuliozungumza, akija kusoma kwa Rabi'atu, Abu Hanifa an-Nu'man. Hawa wote wana madhhab ya Abi Hanifa al-Imam al-A'zam na madhhab ya Imam Malik. Walikuwepo katika kikao cha Rabi'atu Rai, wanakuja kusoma mbele ya Rabi'a. Sufyan ath-Thauri katika ilmu ya hadith, hasa tafsiri vile vile, aqwal za Sufyan Thauri utazipata Sufyan Thauri. Yahya ibn Sa'id, hawa walikuwa wanahudhuria haula Rabia. Tena sio hao tu, na mwingine anaitwa Laith ibn Sa'd. Laith, hawa kama utaingia katika tarikh, hawa ni katika wanachuoni wakubwa ambao kuna nafasi kubwa, huwezi kupita tu hivi bila kutaja jina la mmoja katika hawa: Abu Hanifa, Malik ibn Anas, Sa'id Sufyan al-Thawri, Yahya ibn Sa'id au Laithi. Hawa wanachuoni wakubwa wakubwa, basi walikuwa wanakaa mbele ya nani? Sayyidina Rabi'atu, na kaitwa Rabi'atu Rai, ndo hili ndo jina lake maarufu, Rabi'atu Rai. Ndo tulisoma katika historia Imam Abi Hanifa kwamba huyu ni mmoja katika walimu wake, Rabi'atu Rai. Na kaitwa Rabi'atu Rai kwa sababu watu walikuwa wakikosa katika hadithi baada ya kukosa katika Qur'ani. Labda katika Qur'ani wameshindwa kupata maneno yanayohusiana na kadhia waliokuwa nayo pale, wanakwenda katika hadithi, hadithi pia hamna. Basi walikuwa wakienda kwa Rabia. Rabia anafanya qiyas wayajtahidu, kisha anajitahidi ijtihad. Ijtihadi yake anatoa baadhi ya mambo ambayo inafuatwa pale fatwa, ndo akaitwa Rabi'atu Rai kwa sababu ya rai zake alizokuwa anatoa zinakwenda katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba ameamrisha katika bina ya qiyas ya nafsi ambayo inatolewa pale, ndo ikawa maarufu wa Rabi'atu Rai. Hata ukisoma historia ya Imam Abi Hanifa yuko katika madrasatu rai zaidi kwa sababu ya ijtihadat zile na vitu kama hivyo. Miaka 30 hii imepita kuanzia kupotea kwa babake. Siku hiyo usiku amekaa ndani ya nyumba na mkewe, mara akaingia katika mji mtu mzima, umri wake miaka 60 takriban. Miaka 60 hii yuko juu ya farasi wake, ameweka upanga wake hapo. Anasema anaingia kwa wagogi kabisa, madaha. Watu hawakumshangaa, wanaona mtu tu anaingia Madina, ni mtu mji wa mujahidin. Wengine wanaingia, wengine wanatoka. Huyu bwana anapita katika kila vichochoro. Fajaa akawa amesimama mbele ya nyumba yake. Kumbe huyu mtu alikuwa Farukh, yule babake Rabi'atu Rai. Miaka 30 hajaja kwao, leo ndo anakuja huko. Njiani anawaza, nikifika mimi nyumbani kwangu sijui hali iko vipi. Mke wangu nilimwacha mjamzito, leo miaka 30. Hebu imagine umemwacha mke wako miaka 30 na mtoto yuko katika hali gani? Hata hiyo nyumba yangu itakuwepo. Juzi jana nilikuwa ninatizama television ya Nation, kuna mfungwa mmoja kafungwa miaka mingi, kapata msamaha wa rais. Basi anasimulia, anasema nimepata habari kwamba miaka hiyo yote nimefungwa, mke wangu kaolewa na mume mwingine, kazaa watoto 8, kaacha mke. Jamaa wameona, na kuna watu wanasubiri tu, wanasema fulani bwana akiondoka tu mimi nachukua mke wake. Wengine wanauliza fulani kafa, Kafa ana chombo yule cha kisasa. Basi mipango yao hawaendi kumzika mwenzao, wanatizama mke alomwacha akamchukue. Au fulani kasafiri, anatizama mke wake kakaa vibaya, au ana shida au ana nini, anamchukua. Basi anasema bwana, mimi niko jela, lakini nishapata habari huko kama mke wangu kishaolewa na mume mwingine, watoto 8 kishawazaa. Wewe ulikuwa na watoto wangapi? Anasema mimi na watoto watatu tu na wote wamekufa, niko jela. Yani anasimulia ghaibuba, ni umbali sana. Sasa Rabi'atu Rai na yeye vipi? Miaka 30 yuko katika ghaibuba. Farukh mkewe kazaa, mtoto kasomeshwa, kapata elimu mpaka kawa mudarris, yeye ndo muhaddith fi masjidi Rasulillah. Anaingia sasa katika nchi yake wajhan biwajhin, akawa mbele ya mlango wake, akagonga mlango, akaona nyumbani kwangu mie naingia. Kaingia nyumbani kwake. Akiingia Rabi'atu Rai anaona mtu kaingia na upanga mule ndani, anaona vipi, kamkamata Talabib Thawb, ya adu wallah, kamwita we adui wa Mungu, atadkhulu fi baiti, unaingia katika nyumba yangu, watastatiru bijunhi layl, unajificha ficha na kiza kiza ndo unapenya humu, hujui kuna mke wangu, kuna huruma zangu, unaingia tu vipi? Kisha kamwita ya adu wallah, kwa sababu mtu anaingia nyumbani kwako tu bila ya hodi bila ya nini, maskini, kumbe babake. Lakini we baba ulikuwa wapi siku zote hizo? Angalau zama hizo hakuna simu pia, hakuna telegram, hakuna kuandika, ilikuwa matatizo makubwa. Akamwambia ana lastu adu wallah, mimi sio adui wa Mungu. We namna gani? Baba na mwana wanavutana, mimi si adui wa Mungu, hadha baiti, hii nyumba yangu hii bwana. Yule kazidi, we nyumba yako dhalimu mkubwa wewe, nitakutoa hapa mzee, wewe vipi unafanya? Basi mtoto amemshika Talabib Thaubi, baba anang'ang'ania. Majirani wakaanza, jamani kuna vita. Wakaja wote wanaanza, vipi imekuwaje? Ngombe huyu hapa ameingia kwa kiza, hapa kaingia moja kwa moja ndani humu, kisha anasema nyumba yake. Kuna watu wanadhulumiana tu, na huyu kaja kunidhulumu bwana. Yule mtu akasema, jamani, hadha baiti, hii nyumba yangu hii, alaysa fikum man yaarifuni ana Farukh, hivi hakuna mtu ananijua katika nyie majirani yangu? Mie ndo yule Farukh, mie nimepotea miaka 30 ndo mie. Kumbe mke wake shakuwa mtu mzima, huyo Farukh ana miaka 60 hapo. Mke wake akasikia sauti, akachungulia, akamuona mumewe. La ilaha illa Allah. Na yeye zallat sabiratan la tashku, kakaa miaka 30 anasubiri, hashtaki. Akasimama akatoka, akasema ya aba Abdurrahman, ewe babake Abdurrahman, akimwita mumewe hivi, innahu ibnuk, huyo mbele yako ni mwanao. Wa ya Rabia hadha abuk, we Rabia, huyo ni babako, sio adui wa Mungu, huyo babako huyo. Baba na mwana msipigane, ni mtu na babake hapo. Oh. Baba akaanza kumchukua mwanawe, akambusu kipaji chake cha uso na miguu yake, akambusu kila mahali kwa kumpenda ile, kwa kumtamani. Na mtoto analia. Leo miaka 30 imepita, wanaonana usiku mzima. Ikabidi Farukh anazungumza na mkewe tu, anauliza mambo yalikuwaje, mbona huandiki hata barua, hatuna habari zozote. Anamwambia dhurufu na mambo yalivyokuwa huko, kwa kweli ni salama sana, na tumshukuru Mungu kwa kuwa nimerudi salama. Mtoto wangu huyu, mtoto wako ana miaka 30 huyu, na si mtoto wa kawaida, alimul madi. Lakini sasa mama akawa na wasiwasi mmoja, mume wangu alipoondoka ameniachia pesa nyingi sana, 30,000 dinar. Imepita miaka 30, ataniuliza tu pesa ziko wapi, umefanya biashara gani, umepata kiasi gani, nitajibu nini mimi? Pesa zote nimezitumia kumsomesha mtoto. Ana wasiwasi, imepita miaka mingi sana, angalia na wasiwasi anao wanawake walipokuwa zamani.
Kaa pale ana hamu asije akauliza mumewe suala hili. Basi walizungumza mpaka alfajiri inaingia, adhana inaadhiniwa ya mwanzo. Rabiatu Rai ameshatoka, amekwenda msikitini, ameacha baba na mama bado anazungumza huko, kisha akakurupuka, ala, tayari wakati wa kusali sasa. Mkewe anamwambia utakosa, lakini jamaa sasa hivi sidhani kama utapata jamaa. Akamwambia mwamshe haraka mwanao. Akamwambia mwanao kisha tangulia yuko msikitini zamani sasa hivi. Yule bwana akaenda kweli msikitini, ameikosa jamaa, akapata kusali sala ya faradhi, kisha akaenda katika raudha na katika mbele ya kabri ya Bwana Mtume Muhammad. Mbele ya kabri ya Bwana Mtume pale akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu akasali mbele kidogo ya raudha pale sala za sunna, na baada ya kumaliza akitupa macho anaona pembeni kuna mkusanyiko wa watu wamezunguka hivi, wanadarsishwa na bwana mmoja. Usiku huo na kuwa amelala, manake hajaonana vizuri na mwanawe, hajamrecognize vipi kumuona vizuri hali yake. Watu wengi sana wamekusanyika, wanaoandika wanaandika, wanaokaa pale wamekaa. Pembeni ana bwana mmoja amekaa naye pamoja, akamuuliza mani sheikh, hebu nieleze ni nani shekhe huyu? Akamwambia shekhe huyu, hal anta gharib, hivi wewe ni mgeni hapa? Akamwambia ndiyo, mimi ni mgeni kama mgeni, kwa sababu niliondoka miaka 30 iliyopita. Akamwambia kweli utakuwa mgeni, kwa sababu hakuna mtu yoyote katika nchi ya Madina isipokuwa anamjua huyu kijana, pamoja na umri wake mdogo unavyomuona, lakini yeye ndo muhaddith, yeye ndo imam, yeye ndo sheikhi wa hapa, yeye ndo mdarsishaji wa hapa. Jina lake huyu bwana ana faida kubwa ya watu anawadarsisha hapa, ameleta nuru kubwa hapa msikitini kwetu. Ummatun min aqsaha ila aqsaha, wote wanajumuika hapa wanafanya vitu kama hivi. Niambie basi jina lake nani huyu? Akamwambia humjui huyu? Huyu ndo anakaa bana, Malik yuko hapa, Abu Hanifa yuko hapa. Huyu bwana nipe jina lake. Wewe humjui huyu tu? Ama kweli wewe? Akamwambia bwana nipe udhuru, mimi nimetoka miaka 30. Miaka 30 sijui nchi hii, jana tu nimerudi. Akaambia bwana, mimi nataka unipe tu jina lake nipate kumjua. Akaambia huyu mwana kama humjui, nimesikia babake amerudi jana usiku. Farukh akaanza kutoa chozi, machozi yakatoka. Bwana anaona mwenzake analia, mbona unalia? Hajui sababu nini. Babake amekuja jana usiku, kumbe ndo yeye. Anaitwa nani? Akamwambia huwa Rabi'atu Rai, jina lake anaitwa Rabi'atu Rai. Tena ile jina Rabi'atu ibn Farrukh halimo, Rabi'atu Rai, kwa rai zake zilizokuwa zinaswibu. Nyumbani alikuwa kishamuuliza mkewe, akamwambia zaujati laqad uttu bi 4000 dinar, nimerudi na dinar 4000 hizi hapa. Dinar 4000 hizi nakuomba ile akiba pesa ulizokuwa nimekupa dinar 30. Najua umetumia nyingine, lakini lazima utakuwa umebakisha au umefanyia biashara umepata nyingi kuliko zile. Sasa nipe tuongeze tupate kununua bustani, tununue shamba au tununue nyumba tupate pesa. Wakati pesa hamna tena. Ndio ile mama alikuwa anaogopa sija akaulizwa swala hili. Akamwambia ngoja pesa hizo, laqad wada'tuha fi makanin munasib, nimeziweka mahala ambapo panafaa kuwekwa, nitakupa baada ya siku chache tu. Ndo akaja zake kusali msikitini, ndo akamwona kijana yule, akasema mwanangu ndo anadarsisha hivi, anasomesha hivi. Kama mfano wa Imamu Malik alivyokuja babake akaingia msikitini akampata Malik, akauliza ibnu man hadha? Akamwambia huwa Malik ibn Anas, huyu ni Malik ibn Anas, alimul Madina, ndo huyu. Basi akaondoka yule baba mpaka nyumbani kwake, akamwambia, huku analia, machozi yanamtoka, mke anaona mume anaingia na kilio, Anamuuliza, mayubkika ya Farrukh, unalia nini? Akamwambia, niliyoyaona msikitini. Hivi kweli ndio mwanangu? Kumbe yule ana makanan rafii ambayo sikuwahi mimi kutasawar kwamba atakuwa nayo makana. Ndo mdarsishaji, ndo msomeshaji, ndo ilmu anatoa kwa watu wote wale. Nimemuona mtoto wetu katika makano lam ara qablahu, sijaona kabla yake yeye mahala kama pale na watu kama wale. Basi pale pale akapata sababu ya kumwambia, pesa zako nilipoziweka nimeziweka katika kumsomesha mtoto wako. Sasa chagua, unataka nini baina ya pesa na kile ambacho nimemfanyia mwanao mpaka akawa vile. Kaambia basi sitaki tena pesa wala usinipe shilingi, kwa ulichomfanyia mwanangu na mtoto wangu kinatosha kabisa. Hata mali za dunia nzima kama utaniwekea upande huu na hali aliyokuwa nayo mwanangu, basi mimi nataka hali aliyokuwa nayo mwanangu, hiyo ndo nimeipenda kuliko kitu chochote kingine. Mama ndo amemlea mtoto, baba hapa hayuko miaka 30. Mtoto amelelewa kwa nguvu ambazo Mwenyezi Mungu kajalia kutoka kwa mama. Leo kina mama tunashindwa kuwalia watoto. Leo we utajua tu kwamba huyu mtoto vipi, utaambia huyu mtoto kiasi awe hivi kwa sababu kalelewa na mama huyu. Sababu kubwa watu watakupa, mama sio mlezi. Ndio fikra tunazojipia, kiasi awe mpumbavu kiasi hiki kwa sababu kalelewa na mama yake huyu. Abadan, mama ni mlezi na mama ndo mlezi mkubwa. Unasema al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raq. Mama ni chuo, mama ni shule, kule ndo watu wanasoma. Kwa hiyo kina mama, Allah Allah, malezi yayo, malezi hasa yanatakikana yatoke kwenu, sio kwa kina baba. Kina baba wanashughulika na mambo mengi, wao watoe tu baadhi ya hawa fulani fulani, na wao wawe wanatoa tu msaada fulani fulani, lakini tegemeo kubwa la malezi ya kuwalea watoto ni nyie kina mama. Yani nasema sio nyie Waislamu, kina mama. Nasema kwa sababu wanatuona kina mama katika majumba yao, wanatuona kwa sababu alhamdulillah watu hawa wanarusha live, tunaonekana kule. Sababu hii kauli hii kwa kina mama, nyinyi kina mama huko nyumbani, sio nyinyi nyie kina baba. Sasa wengine wataona nimetoka hapa, wengine wanatafuta sababu tu basi. Katutukana, katuita kina mama, darasa zake zimekuwa sasa hivi anatutukana na hivi na hapana. Kina mama kule nyumbani inshallah. Muwalee watoto, mkae nao katika istidadi ya kuwapa kila kinachohitajika, na hakuna kikubwa kama elimu. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Soma, hakuna mtu anazaliwa anajua. Kila mtu akizaliwa anakuwa hajui. Kwa hiyo anaanza kuanzishwa mwanzo. Kitu kikubwa kwanza elimu, na elimu wape watoto zote, elimu zozote ambazo zitaleta manufaa wape watoto. Kinachoonekana katika umma wa Kiislamu ni kile ambacho kitaleta manufaa kwa watu, kwa sababu hadithi za Bwana Mtume sio aqwal. Hadithi za Bwana Mtume sio yale maneno tu, bali ni maghza na maani. Maana ya maneno ya Mtume ndio yanachukuliwa zaidi. Ndio maana wanachuoni wetu wengi wameafikiana, wengine wakasema kwamba zakatul fitri ni uzuri zaidi ikitolewa thamani, yani ikitolewa pesa. Wapo mutashaddidi wanasema zakatul fitri haifai kutolewa isipokuwa ile ile alikuwa akitoa Mtume, kwa sababu Mtume akitoa sa'an tamran birra, akitoa shairan, akitoa tamri tende, au akitoa ngano. Kwa hiyo haifai, lazima watu watoe tende kufuata ile sunna ya Bwana Mtume au ngano kama alivyokuwa akitoa Bwana Mtume. Lakini nini lengo la Bwana Mtume kutoa zakatul fitri? Tunatizama lile, nini lengo lake? Lengo kalitamka, aghnuhum, watoshelezeni an masalati nnas, watoshelezeni na kuomba siku hiyo, watu wasiombe tena, wawe na furaha siku ile, maskini wa Mungu. Kwa hiyo inachukuliwa maana ya maneno ya Bwana Mtume na malengo alokuwa Bwana Mtume kaeka pale. Malengo makubwa ya kutoa ni kumnufaisha yule unayempa. Kwa hiyo anfa'u nnas, kitu ambacho kinatakikana kunufaisha zaidi itolewe. Na leo mtu ukimtaka kumnufaisha zaidi, mgae pesa, Itamnufaisha. Ndio wanachuoni wakasema ni vizuri zaidi ikitolewa thaman. Ukimpa mtu 10,000 kaambia hii zakatul fitri, basi yeye mwenyewe atachagua cha kununua. Sasa ukimpa tende, pengine yeye tende anazo nyumbani labda, au yeye hapendi tende, au mpelekee ngano, yeye hapendi ngano, mpelekee wali, pilau nini basmati, yeye hapendi, anapenda maharagwe, wengine wanapenda muhogo, wengine wanapenda hata ugali, atanunua anachotaka, choice yake mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuwekea dini flexible, dini imekuwa inakwenda sambamba na fitra. Kwa hiyo na taalim za Bwana Mtume Muhammad tuzishike, watoto walelewe, na hasa kina mama, wao ndo walezi wakubwa, wao ndo wenye kuangalia maisha ya watoto. Sisi tunasaidia tu katika baadhi ya mambo, tunasaidia tu katika mahala pengine pengine ambapo wao pengine itakuwa hawawezi kufikia isipokuwa kwa juhudi kubwa. Imam Shafi amelelewa na mamake na leo ametajika tu, anatajika kila mahali, tadhani yuko hai mpaka leo. Babake ameshakufa zamani, amezaliwa Gaza Palestine, ameshakufa baba, hata mtoto ni mdogo sana, lakini tawallat raayata mamake ndio mwenye mkumlea, na amekuwa mtu gentleman. Shafi'i amekuwa vizuri, elimu, kila kitu. Kwa hiyo wasiseme kwamba si hatuwezi, babake kishakufa ndo basi, hana future tena huyu, hana tena mustakbali huyu, nani atamlea? Na kuna watu ambao wanaachiwa mayatima. Hili neno la mwisho nalizungumza. Kuna watu wameachiwa mayatima, hawa wanaitwa amami, hawa wababa wadogo, wajomba. Marehemu amekufa, ameacha mali nyingi sana, yeye ndo anajifanya ami, ndo anajifanya kaka, basi eti anawalea yeye watoto, anachukua kidogo kidogo, ananyukua tu, anawapa kingi, anachukua yeye, na anafanya dhulma ya hali ya juu, anatumia pesa zao mayatima, kiasi kikubwa anatumia yeye, kiasi kidogo mno anatoa, kama tone la maji tu anaagaia, hii wasomeshe watoto kama mama yuko hai, hii wafanyie, na hakitoshi, anakula mali za mayatima. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulman, wale wenye kula mali za watoto mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, wajue kwamba wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna saira, na baada ya kula moto wataingia motoni. Iogope sana mali ya mayatima. Ukiona mayatima wameachiwa mali, iogope sana mali yao, na kama unaweza kuitumia basi itumie, lakini kwa njia kwamba kama katika 10 basi wewe tumia angalau 2 katika 10. Waman kana ghaniyan falyastafif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf. Ndio maana mwenye alikuwa na uwezo, bali Uislamu umesema kama una uwezo wewe una mali yako, basi hutakikani hata kuigusa mali ya yatima kwa sababu una uwezo, falyastafif, na aiache. Lakini na wewe huna uwezo, unamlea wewe yatima, basi kula kidogo, yani kikubwa umwachie mwenyewe. Lakini leo kidogo anampa yatima, kikubwa anachukua yeye, basi ajijue kwamba anakula moto katika tumbo lake na ataingia motoni. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo laqatati lazima tuzizungumze kwa watu na umma wa Kiislamu apate kutanabba. Sayyidina Farukh akampata mwanawe, na mwanawe huyu alikuwa akiitwa Rabi'atu ar-Ra'i. Na hapa nitakuwa tumekoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Hii utauliza maswali mawili.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته.